Bila samahani. Mwekee vizuri microphone jamani. Mwekeni vizuri microphone. Iko tayari mtumishi.
Amejaa neema Yesu, amejaa neema, amejaa neema, Baba amejaa neema, amejaa neema, Yesu amejaa neema, amejaa neema, Baba amejaa neema,
Ameomba kuimba. Piga piga. Hapo sasa Paulo. Amejaa neema, Yesu amejaa neema. Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
amejaa neema, Yesu neema, amejaa neema, Baba amejaa neema.
Amejaa neema, Yesu amejaa neema. Amejaa neema, Yesu amejaa neema. Watu naona walianza kujiachia hapa. Amina.
Amen. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Yusufu Mang'ati. Sasa yule aliyetangulia kumshukuru Mungu akasema yeye ni Msukuma. Sasa mimi ni Mgogo. Haleluya. Haleluya. Hiyo ilipa wenyewe. Nipende kuchukua nafasi ya kumshukuru Mungu sana kwa neema ya Mungu ndani ya mwezi huu. Ni mara yangu ya pili kuingia kwenye madhabahu hii.
Amen.
Ninawashukuru sana. Ninaamini mnamhubiri Kristo aliyesulubiwa.
Kabisa.
Mimi nasali Anglikana, ni Kristo, namwamini Yesu aliyesulubiwa.
Amen.
Na ninaamini hata ninyi mnamwamini aliyesulubiwa.
Kabisa, ndio huyo huyo tunamwamini.
Sina ugomvi na ninyi, na ndio maana niko mahali hapa.
Amen. Jamani, piga makofi kama anamwamini Kristo aliyesulubiwa. Na si kasulubiwa tu, alizikwa na kufufuka na yu hai. Mbona watu
Bwana asifiwe. Niwatie moyo, safari yetu ni moja. Wakristo mnaonisikia kwenye mitandao ya kijamii, msigombane,
Aha.
msibaguane.
Amina.
Na sio tu Wakristo, mwanadamu yeyote anayejiona ameumbwa kwa mfano wa Mungu amwamini aliyesulubiwa msalabani kwa ajili yake.
Amen.
Tutakwenda sambamba na hatimaye tutaingia kwenye ule uzima wake wa milele.
Amina.
Niwatie moyo sana.
Amen.
Tunapita kwenye changamoto nyingi. Sisi wengine changamoto zetu Mungu ndiye anayejua.
Amen.
Bwana atambue changamoto zako kabla hujafika madhabahuni. Utakapofika madhabahuni ndiko uponyaji wako unatokea.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki sana. Tukiendelea kupata neema, tutaendelea kuwa pamoja.
Amen.
Barikiwe sana.
Makofi, makofi. Karibu sana, karibu sana. Hapa wote tunamwabudu Yesu aliyesulubiwa. Huyo ndiye ambaye tunamtangaza habari zake. Utu